SW News Michezo leo tunadondoka kunako klabu ya wananchi Young Africans ambayo iko mbioni kuelekea katika mfumo wa mabadiliko ya uendeshwaji wa klabu hiyo. Afisa mhamasishaji na msemaji Antonio Nugaz ameweka wazi mikakati iliyopo kuhusu Yanga na kampuni ya La Liga kuelekea katika mabadiliko hayo.
Yanga na La Liga ni ushirikiano, msaidiano wa kikazi kati ya kampuni ya La Liga ambayo inaongoza ligi kuu ya Spain na ligi daraja la kwanza ambayo kwa ligi kuu inaitwa La Liga Santander na ligi daraja la kwanza inaitwa La Liga Smart Bank. Kwa hiyo ile La Liga as a company imekuwa endorsed na Young Africans kuja kufanya transformation, kufanya consultation ya namna ya uendeshwaji wa mabadiliko ya uendeshwaji wa vilabu kwa mfumo wa kisasa duniani. Lakini hivi vyote hivi viwili hapa La Liga, hapa Yanga, vitasimamiwa, kuratibiwa na kufadhiliwa na brand chapa GSM. Yes.
Labda tutegemee nini sasa? Wana Yanga wategemee nini? Maana ni kitu kigeni kwa La Liga kutoa Afrika hapa.
Wategemee kuona tunakwenda kwenye mabadiliko, wategemee kuona kutokana na mazingira jinsi yalivyo, uendeshwaji wa kutoka mfumo wa kizamani kwenda mfumo wa kisasa. Wategemee kuona kila kilicho kizuri kinakwenda kufanyika Young Africa iwapo tu watu wataipitia kamati ya mabadiliko ya uendeshwaji chini ya Alex Mgongolwa, kupata zile proper recommendation za system tatu za kidunia: system ya wanachama peke yake, system ya uwekezaji peke yake kwenye klabu, au system ya wanachama na uwekezaji. Kwa hiyo hizo tatu watakuja kutupa ule mchagizo wao wenyewe kwamba sisi ipi ni nzuri, na sisi wenyewe kama wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tutachagua the right ile system ya kutuendesha sisi kwa mujibu wa kule tunakotaka kwenda. Lakini kikubwa wanakuja kusimamia, kuweka na kutoa ushauri wa mabadiliko wao kama wao La Liga. Yes.
Kuna timu yote ambayo mtaweka ushirika nayo? Maana naona wana Yanga wanasema tutakuwa ushirika na Madrid, sijui nani, wanaanza kujinasibu mtaani huko. Labda tutegemee nini kwenye hilo? Kuna timu ambayo mtaweka ushirika nayo?
Ipo timu ya ligi kuu, top 4. Katika zile top 4 zile moja itashirikiana na Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tutashirikiana nayo na itakuwa kuna exchange of programs ambapo wataalamu kutoka kule watakuwa wanakuja kutoa elimu, hapa watakwenda kule kujifunza uzoefu, kupata ile mtiririko wa namna kuendesha timu na namna kadha wa kadha kwa mujibu wa kile kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaiona, basi inshallah kama itakwenda vile ambavyo as well as planned, basi kila kitu kitakuwa kizuri na watu watakwenda kuona a proper linear transformation, a proper, sio ya makando kando, a proper. Hakutakuwa na malalamiko, hakutakuwa nini, kwa sababu system hii itakuwa ni ya ushirikishwaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hafanyi mdhamini sijui kusema kwamba mimi nitachukua. Wanachama, mashabiki ndio watatoa the right decision ya kuelekea nini kifanyike, nini wamekikubali. Kwa hiyo then after that itakuja sasa kamati ya sheria na mabadiliko. Ndio hiyo kamati ya sheria na mabadiliko itakapokuja kufanya sasa yale mabadiliko kuelekea katiba, masuala ya katiba, ndio mkutano mkuu unaitwa, tunapitisha katiba, tunapitisha mabadiliko, tunakwenda kwenye mabadiliko.
Juni 13 mwaka huu, urejeo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara unataraji kuanza kwa michezo mbalimbali. Sasa Young Africa wao wamejipangaje kuelekea katika michezo inayofuata?
Tegemee kupambana, mapambano yanaendelea, na kama unavyojua we need to compete ili tuweze kuwa mabingwa wa FA as Azam Federation, au pia vile vile wakijichanganya tuchukue nafasi ya juu namba moja. Kwa hiyo tutaangalia, tupo kwa ajili ya kupambana. Let's make it happen na we'll make it happen. Na kwa niaba ya Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Young Africans, na katibu mkuu Dr. David Ruhago, kwa mujibu wa maneno walioyasema jana, wanasema tunakwenda kutengeneza Young Africans ya ushindani. Yes.
Kocha vipi?
Kocha atarejea iwapo flight zitakuwa iko resumed, kwa sababu kama nilivyopata taarifa Kilimanjaro Kia wameshaachia ndege mfano KLM na other ndege nyingine za ambazo zina hudumu. Kwa hiyo kama itakuwa ndege kutoka Belgium straight itakuwepo kuja South Africa, South Africa hapa, basi Mwalimu Luke Emails nadhani within 14 days hizi Atakuwa naye amewasili kuja kukamilisha ngwe iliyosalia. Kwa hiyo kwetu sisi we are happy to see and to do the changes. Inshallah, let's make it happen.
Watu wanachokonoa chokonoa Nugaz kuhusu usajili, mara kuna fulani, mara fulani, mara fulani.
Usajili wasubiri dirisha dogo la usajili, dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, alafu ndo watajua kwamba tunafanyaje. Lakini mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuifanya timu kuwa attractive and competitive team compared to each and every team in East and Central Africa. Chukua hiyo.
Mimi ni mwanamichezo wako Pass Master Jacob Kasanga. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram WasafiSports, Wasafi FM na Wasafi TV kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.